Watazamaji wa Sevenism YouTube channel, aliyoko mbele yenu ni Chief Executive Director au Chief Executive Officer wa Sevenism Africa, Harold Kitomondo almaarufu. Niko leo kwenye hizi ofisi za Sevenism, makao makuu ya Sevenism Monduli. Niko hapa kwa lengo moja kuu la kikao. Tulikuwa tuna kikao cha kikatiba na viongozi wa Sevenism Services and Children Support wilaya ya Monduli juu ya kufuatilia majalada yetu ya kesi yaliyokuwepo huku tangu mwaka 2018. Tuliitwa kuanza kufuatilia majalada tena baada ya kukamilisha vigezo vya usajili vya ushahidi ambavyo tulitakiwa kuvikamilisha mwaka 2018 na mwaka 2019 ambao vilikuwa chini ya kituo cha polisi cha wilaya ya Monduli. Moja ya mambo ambayo tulikuwa tunatakiwa kukamilisha ambayo kikao hichi leo kimetoa suluhu ya mambo hayo ni kupata taarifa rasmi za ushahidi wa kuwa Sevenism ilikuwa ikipata wafadhili mbalimbali kutoka nje ya nchi, na hao wafadhili walikuwa wanakuja kwa siri, ambao hata viongozi hata wakuu wa Sevenism Monduli walikuwa hawafahamu. Hao wafadhili walikuja, walikuwa wakifanya shughuli mbalimbali za kijamii kinyume kabisa cha katiba na utaratibu wa Sevenism Services and Children Support, kwa sababu viongozi walijitenga wakafanya kwa maslahi zao. Sasa napenda tu kuwakumbusha kuwa Sevenism ni taasisi yenye mamlaka, na kitu kinachofuata sasa hivi ni jalada lile kurudishwa tena mahakamani. Itarudi mahakama ya mwanzo na litaanza tena kufanyiwa kazi. Kwa hiyo kwa wahusika wote watakiwa wajiandae kurudi tena katika mchakato, na kesi ile itasikiliziwa wilaya ya Monduli, sio Arusha mjini, kwa sababu ndipo Sevenism ilipoanzia na ndipo ambapo jalada lile lilifunguliwa mwaka 2018, lilikuwa linasubiri kukamilisha ushahidi wake. Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu, marafiki zangu, jamaa zangu wote wa Sevenism, familia ya Sevenism, kuwa karibu sana na kufuatilia kesi hizi, kwa sababu tumedhulumiwa sana, vitu vyetu vingi sana vimechukuliwa kwa sababu ya sisi kutokuwa makini kwa kufuatilia. Lakini kwa mujibu wa sheria na taratibu za mashirika yasiyo ya serikali, tumeamua kuwashtaki watu wote ambao wameshiriki katika jambo hilo. Endelea kusubscribe, endelea kulike, endelea kucomment kurasa zetu.